Yo, what up Tanzania, what up everybody who's watching Rick TV through your best and number one YouTube channel ya Rick Media. Asante sana kwa kwamba umeweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Pia ni kusii uweze kutembelea kwenye website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmediatz.com. Hapo pia utapata mainfo mbalimbali za wasanii kutoka nje na ndani ya Tanzania. E bwana, kuna bad news kutoka kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, ambapo wao wamepewa taarifa kutoka BASATA kuhusu nyimbo 13 ambazo zinatakiwa zifutwe katika platform mbalimbali hapa Tanzania. Hichi ni kimbunga ambacho kimewakumba wasanii wengi sana hapa Tanzania. Nyimbo 13 zimeweza kufungiwa kutokana na kutokuwa na maadili ya Kitanzania na ambayo yanatakiwa yawe published katika platform mbalimbali hapa Tanzania. Katika orodha hiyo Diamond Platnumz ameweza kuingiza nyimbo mbili, lakini kwa upande wa Nay wa Mitego pia nao ameweza kuingiza nyimbo mbili. Kwa taarifa ambayo imetolewa na TCRA inasema kwamba Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imepokea orodha ya nyimbo zisizokuwa na maadili kutoka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Nyimbo hizo zilitolewa na wasanii na kusambazwa katika vyombo mbalimbali vya utangazaji na mitandao ya kijamii. Nyimbo hizo zina maudhui ambayo ni kinyume na maadili na kanuni za huduma za utangazaji maudhui 2015. Orodha ya nyimbo hizo ni kama ifuatavyo. Namba 1, Haleluya ya kwake Diamond Platnumz. Namba 2, Wakawaka Diamond Platnumz. Namba 3, Kibamia ya Rostam. Namba 4, Palekati Patamu ya Nay wa Mitego. Namba 5, Hainaga Ushemeji ya Manfongo. Namba 6, I'm Sorry JK ya Nikki Mbishi. Namba 7, Chura ya Snura. Namba 8, Tema Mate Tumchape ya Madee. Namba 9, Uzuri Wako ya Jux. Namba 10, Namba Papa ya Gigg Money. Namba 11, Nampaga ya Barnaba. Namba 12, Makuzi ya Nay wa Mitego, na namba 13 ambayo ni ya mwisho, Nimevurugwa ya kwake Snura. So hiyo ni taarifa kutoka TCRA kupitia taarifa ambayo wamepata kutoka BASATA, wameweza kuzifungia nyimbo 13 za wasanii wa hapa Tanzania kwa kutokuwa na maadili ambayo yanapaswa kuoneshwa katika vyombo vya habari hapa Tanzania. So hiyo ni bad news pia kwa mashabiki. Inawezekana kwamba Haleluya ikafutwa kwenye YouTube na pia Waka Waka ikafutwa kwenye YouTube. Pia hizi ngoma zote ambazo zimetajwa hapa zinaweza zikafutwa hata kwenye YouTube na zisipigwe popote kwa hapa Tanzania. Hiyo ni taarifa kutoka TCRA, ikiwa kama Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, pia kutembelea kwenye website yetu ambayo ni www.rickmediatz.com. Hapo utazidi kupata info mbalimbali za wasanii kutoka nje na ndani ya Tanzania. Pia usiache kutufollow katika mitandao ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ. Unaweza kulike pia page yetu ya Facebook tunapatikana kama Rick Media TZ.